Naam, popote pale ulipo mtazamaji, ni siku nyingine tena, siku ya Jumamosi. Anaitwa kupatikana akizungumza zake na zungumza zangu nafanya zangu, lakini ndivyo hivyo. Huyo ni mwelekezi wetu Hiran Mugaisi, kama kawaida, akiamua kufanya hivyo anafanya tu. Hata hivyo, popote pale ulipo mtazamaji, karibu zaidi katika kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujifunza mengi zaidi yanahusiana na masuala ya Kiswahili. Walimu wangu hapo wanacheka zaidi kwa sababu nimepatikana, na wakati mwingi unaambiwa kwamba ushikwapo ushikamana. Hata hivyo, mtazamaji, kwanza kabisa itabidi ni wasabai walimu wangu hapa, nikianza na mpotevu. Kupotelea wapi? Naambiwa mbolea, mbolea, mbolea. Uhali gani lakini mbolea mwaka mzima mbolea.
Jamaa alisafiri kutafuta mbolea mwaka mzima.
Hata hivyo ulipata mbolea?
Ipo ipo tu tuliipata hiyo, tumepanda. Ndio upanzi bwana.
Upanzi ulikuwa panda kwa mwili wako.
Msimu wa vipepeo, msimu wa upanzi sasa hivi ndio uko sasa.
Mm.
Hata hivyo hali vipi tangu tulipoachana hapa karibu miezi mitatu iliyopita?
Ali si miezi mitatu takriban, karibu wiki majuma manne hivi,
Naam.
Mhm.
baada ya maziko ya mwenda zake dadangu aliyetutangulia mbele za haki, ndo hali ya kujizoazoa na kujiweka pamoja ili kuja tena kuelekeza gurudumu letu la lugha yetu ya Kiswahili.
Mhm. Na makiwa, unajua siku zote ndo masala ama ndo mipango ya Mwenyezi Mungu siku. Naam.
Hapo sasa, hapo sasa. Lakini nipo mpango mzima, mwalimu Wabwire mwenyewe aka Lukuki Lukuki asiye na chuki. Lukuki Lukuki asiye na chuki.
AKA mbolea.
Lukuki
Sawa sawa. Mwalimu, upande wako umekuwaje? Na vile vile walimu, wanafunzi wa St.
Naam, juma
Anne's Kiminini, najua sasa hivi wamefunga lakini
mm. Naam, wapi? Naam, kweli wanafunzi wamefunga, wamo likizoni, kwa hiyo natumai wako salama. Wengine wao wakaniambia, mwalimu, ufikapo studioni utupe salamu zetu. Kwa hiyo natumai washazipata.
Naam, ndivyo hivyo mtazamaji, kuzungumza nasi, laini zetu ziko wazi, unaweza vile vile changia 0716873239. Unaweza piga simu wakati huo tukikupa nafasi ya kuweza kufanya hivyo, basi itakuwa tukichukua simu zako. Vipi, kipindi hiki kipo katika vitengo vitatu mtazamaji. Kitengo cha kwanza tunaangazia lugha. Katika kitengo cha pili mwenzangu Dalmus Sakali atakuwa hapa tu akiangazia masuala mengine, atakuwa na walimu vile vile ambao watakuwa na kufunza mengi zaidi. Alafu katika kitengo cha tatu vile vile atakuwepo leo aweze vile vile kuangazia masuala mengine ambayo yanajiri katika ulingo huu wa Kiswahili. Leo mtazamaji, tunaangazia visawe, vitate na vitawe, masuala mazito zaidi. Najua wengi sana wamekuwa wakitatizika kuhusiana na masuala hayo, visawe, vitate na vile vile vitawe. Tuanzie wapi? Visawe.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo siku zote ndaishi kumshukuru na kumsujudu Mwenyezi Mungu kwa kuniridhia siha njema na vilevile kuniwezesha kutoka huko kote nitokako Kiminini hadi kwenye meza hii. Kwa hiyo leo hii tutaelekea mama kwenye meli yetu, tutaangazia msamiati wa visawe, vitate na vilevile vitawe. Kwa hiyo siku zote nakumbuka kwamba wanafunzi wangu wananiambia, mwalimu, leo ningeomba tufanye marudio kuhusu vitatu, wanaita vitatu. Aha. Ina maana kwamba visawe na vile vile vitate. Kwa hiyo tukianza na jengo hili la visawe, ni kwamba visawe ni maneno yaliyo na maana sawa au maneno yanayokaribiana kimaana. Na mara nyingi huwa tunawahimiza wanafunzi waweze kutumia hivi visawe katika maandishi yao ya insha au mitungo. Na visawe mara nyingi huweza kumuinua hadhi ya mwanafunzi. Endapo unataka kufahamu kwamba mwanafunzi huyu kule anakifahamu Kiswahili, ni mwanafunzi ambaye labda anasoma au ni mwanafunzi anaye paramia paramia tu katika uandishi wake. Kwa hiyo utagundua kwamba visawe ni sehemu ambayo humuinua ama huinua hadhi ya uandishi wake. Naam, na tunaposema kwamba visawe, kuna aina tofauti tofauti tu ya visawe. Kuna visawe vya neno au vya jina, kuna visawe vya methali na vile vile kuna visawe vya semi. Na tukianza na visawe vya jina au neno, utapata kwamba kuna baadhi ya maneno yaliyo na maana ama yaliyo na maneno mengine yaliyo sawa, yaliyo na maana sawa na neno hili.
Naam.
Mfano mtu, tunaposema mtu, mtu ni sawa na kusema mja
mja au mwanadamu au bin Adam.
au mwanadamu vizuri. Aha, safi.
Naam, aha.
Au insi, insi au adinasi.
Adinas kabisa.
Naam. Kwa hivyo kwa ufaafu ama kwa msaada tu kwa wanafunzi ni kwamba wakati wanatumia katika uandishi, mwanafunzi asiwe tu ni mwanafunzi ambaye hana ile dhana ya kuwaza ama ya kutumia maneno haya. Kwa hivyo aseme tu kwamba oh, mtu mmoja alikuja kwetu. Kwa hivyo ni vizuri vile vile aweze kutumia maneno haya. Vile vile, naam.
Kidogo tu pengine mwalimu Wabwire uweze kuangazia swala hili kwa undani kabisa, kwa sababu mwalimu Fred amesema swala hapa kwamba mwanafunzi ni vyema aweze kuyatumia ama kutumia visawe wakati ambapo anaandika insha.
Naam.
Nakumbuka wakati moja mwalimu wa Kiswahili tulipokuwa darasani akitujulisha kitu kimoja kwamba ni sharti mwanafunzi atumie kama ni neno ambalo linaeleweka. Utapata baadhi ya visawe hapa kidogo vinatatanishi ikiwa mwanafunzi atatafuta kwenye kamusi vile vile aanze kutumia. Inakuwaje wakati huo mwalimu Wabwire kwamba ametafuta neno ambalo naam ni kisawe cha neno fulani, lakini lazima pengine anayesoma atafute kama pengine ajui? Itakuwaje hapo?
Sasa kwangu kimaoni nasema kwamba mwanafunzi asiogope, kwa sababu yeye kutumia neno ambalo analijua na iwapo mtahini wake halijui, kosa si lake. Inahitaji yule mtahini kujibidiisha, kudadavua, kuzama ili kuweza kujua kabisa umuhimu wa neno lile.
Naam.
Lakini itakuwa pia ni kosa iwapo mwanafunzi atatumia kisawe ambacho ni cha kubuni, ambacho hakipo. Lazima kikuwe ni kisawe ambacho ni rasmi, ambacho kinajulikana. Kwa mfano ukitumia neno adinasi na
Kweli.
Naam.
mtahini wako asijue maana ya neno adinasi, ina maana kwamba kosa si la kwako. Kosa si la kwako. Wewe tumia neno linalokubalika, halafu iwe ni sawa.
Kweli anavyosema mwalimu kwamba asije akatia doa, maana utapata kuna baadhi ya wanafunzi badala ya kusema binafsi, sasa yeye anajaribu kutafuta msamiati wake wa mjini, aseme kwamba huyo mtu nguyans, sasa
Wake naam.
Mtu kama mdhii,
Mtunguyaz.
ushindwe au mdhie, au msee, wanasema kwamba huyu msee
ule msee,
Unajua nasema hivyo kwa sababu gani?
kitu kama hiyo.
virusi vya lugha hivyo.
Kuna mwalimu siku moja alisema kitu kimoja kwamba kuliko kujichosha kutafuta kamusi, mimi chochote kile ambacho mwanafunzi atakiandika mimi nitakisahihisha. Unajua wakati huo kama mwanafunzi pengine ameandika kitu kizuri, pengine ametumia kisawe na mwalimu anapeana ile alama ya kumaanisha kwamba kazi kuntu.
Aha.
Kwa hivyo kuna mwanafunzi alibuni hadi akitumia lugha ya nyumbani akibuni maneno fulani, lakini bado mwalimu alikuwa anapeana maki. Kwa sababu gani? Anasema sitaki kutumia muda wangu kutafuta neno hili.
Nadhani hapo ni
Na akatueleza kitu kimoja ambacho siku moja vile vile nyie mliweza kutueleza kwamba usitafute neno kama unajua neno lingine. Mwanadamu ni mwanadamu. Kwa hivyo ukianza kutafuta neno lingine ambalo kidogo litakuwa ni gumu kidogo, itakuwa ni balaa.
Kwa mfano jinsi mwalimu alipokuwa anaeleza, unaposema kwa mfano msemo kama vile Mungu si Athumani. Sasa ule msemo kidogo una hali ya kifasihi. Ni kama tu kusema Mungu si mwanadamu.
Si
Na kwa
Mwanadamu, naam.
mwanadamu.
sababu kwa jina Athumani ni jina la mwanadamu. Kwa sababu kuna usawa hapo. Tuendelee mwalimu.
Na vile vile kuna neno jingine rafiki, visawe tu vya neno rafiki ni
Sohiba,
mwandani, msena.
Mwandani, Msena,
Huyu ni msena wangu, mwandani wangu, bui.
Umesema
Na vile vile kuna sahibu.
Bui,
naam.
Aha, kumaanisha tu ni rafiki yule.
Sahibu na kabisa.
Naam. Vile vile kuna neno jingine linalofuata lengo. Lengo ni vile vile tunaweza tukasema kwamba dhamira, madhumuni, nia,
Dhamira.
Maazimio.
maazimio, kusudi.
Tunasema matarajio.
Naam, matarajio, matarajio. Aha, kweli. Au tumaini, ina maana kwamba unatumaini kitu fulani kutendeka au unadhamiria jambo fulani kuwahi kutendeka. Vile vile kuna jela. Jela, mara nyingi sana wanafunzi wameweza kuulizwa swali hili kwenye mitihani yao. Utapata kwamba kisawe cha gereza ni, alafu labda kusiwa na jela, huenda ni jela au husuni.
Naam. Husuni, naam, naam.
Husuni kweli. Na vile vile kuna maskini, kisawe cha maskini utapata kwamba na mtu chochole, mtu mkata yule, mtu fakiri, naam, mtu kibapara na kadhalika na kadhalika.
Chochole. Fakiri. Kibapara. Alafu pia tunaweza tukaangazia pia vile vile siku za baadaye.
Naam.
Unasema siku za kesho, siku za
Aha.
Na halafu naam.
halafu, mustakabali na kadhalika.
Aha. Naam, siku za usoni.
Hapo sasa.
Ndio hivyo hivyo. Alafu vile vile kuna fujo.
Fujo.
Aha, vurumai pale, ghasia, sokomoko, tafrani, ugomvi na kadhalika.
Tafrani.
Sijui kama purukushani vile linatumika hapo.
Naam.
Hapo sasa umegonga ndipo. Umegonga ndipo.
Hapo hapo. Kisha kuna aya. Aya, utapata kwamba mwanafunzi anasoma ufahamu.
Aya.
Utapata mwalimu akimwambia kwamba oh, soma aya ya kwanza, aya ya pili, huenda labda keshoye
Mhm.
Mhm.
mtahini atumie neno jingine, ibara, ibara, naam, ibara.
Ibara.
Mhm.
Aha.
Alafu mwisho labda ni simanzi. Simanzi ni majonzi,
Mm.
Huzuni.
jitimai, huzuni,
Mhm.
Kilio.
mbuka na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo hapo hapo alivyosema mwalimu ni kwamba ni kazi kwenu
Mm.
Na mwalimu, papo hapo pengine tukisalia hapo, swali hili tuanzie na mwalimu Wabwire katika shule za upili
mwanafunzi kwenda kuzamia. Naam. Mhm. Mhm.
Mm.
utainiwa vipi kabla tujasonga katika kitengo kingine cha visawe?
Mhm.
Swali hili katika shule za upili utainiwa vipi?
Unaweza ukaulizwa eleza maana sawa, maana iliyo sawa na neno lifuatalo. Kwa mfano iseme mja, upewe mtu, upewe mwanadamu na kadhalika.
Mhm.
Mhm.
Au vile vile katika ule uandishi wa insha pale tunatumia visawe ili kuondoa uradidi, kujirudia rudia.
Naam.
Kwa mfano umeandika katika insha umetumia neno mtu yule, mwanadamu yule,
Mhm.
Mhm.
mja yule, badala ya kurudia tu mtu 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 mtu.
Mhm. Mhm.
Unapotumia visawe pia unaleta ladha, unaleta ule utofauti katika inaleta dhana ya ukwasi wa lugha na vile vile umilisi wa lugha yenyewe.
Naam.
Mhm.
Alafu pia inatoa inaongeza alama pile hapo sasa.
Naam. Na vile vile katika shule za msingi
Katika
Mm.
inanirejesha katika mwaka wa 2008 kama sijakosea, kuna swali moja kuhusu ugonjwa kwamba ni ugonjwa upi ama ni neno lipi lililo sawa na kipindupindu mfano.
Na aha,
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja wanaangazia tu kisawe cha kipindupindu, au moja kwa moja unaweza kuulizwa ni kisawe ama neno jingine lenye maana sawa na maskini au umaskini.
mhm, mm, mm.
Sana sana maskini pale. Maskini
Eleza neno lililo sawa na lile lililopigiwa mstari.
Na
lile limepigiwa kijistara mstari kweli.
Naam, aha.
naam.
Alafu vile vile kidogo kabla hatujatamatisha pale, ningependa pia kuangazia kidogo chanzo cha usawe.
Mhm. Naam.
Usawe unatokana na mambo kadhaa. Kwa mfano tunaweza tukaangalia wili au wingi lugha.
Mhm.
Mhm.
Kwa mfano iwapo kuna wingi lugha au wili lugha, kuna hali ya kukopa na kutohoa maneno. Ndio sababu tunapata redio, tunapata mwingoya, sawa.
Mhm.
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 Tunapata televisheni, tunapata runinga
Kweli.
Runinga.
Runinga.
na rununu, tunapata simu na kadhalika.
Simu.
Ama kuna mwanzo mwanzo simu zikija, kuna wale waliziita mobiteli, lakini hilo neno kidogo halikusawiri, halikunawiri.
Mbite wale we ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakisema Mobiteli.
Aha.
Ushindwe. Chanzo kingine kinachoweza kusababisha usawe tuseme ni lahaja.
Mm. Naam.
Lahaja, naam.
Lahaja. Kwa mfano kama lugha ina lahaja nyingi, basi kuna ule kukopa katika lahaja tofauti tofauti na kuchopeka ama kuchopoa katika lahaja moja na kuchopeka katika lahaja nyingine.
Kopa maneno, naam.
Kwa hivyo ule wingi wa lahaja katika lugha husababisha pia usawe katika maneno pale pale.
Nyingine, naam. Aha.
Naam.
Mhm.
Ndio ukoko unaalika maua mtazamaji.
Nakwambia ndio hivyo basi, mtazamaji, kama una swali lolote vile ambalo unataka kuuliza, tukiendelea kuangazia masuala hayo, unaweza tuma ujumbe wako mfupi kwa 2 3 2 2 8.
Naam.
Mwelekezi wangu kidogo ameficha. Okay, 22833, sawa, 22833. Mwelekezi wangu kidogo alikuwa amebana, lakini unaweza tuma ujumbe mfupi kwenye nambari zetu 283 22833. Hapa itakuwa sawa kabisa, mtazamaji.
Mm.
Mwalimu, tuendelee.
Naam, sehemu nyingine inayofuata mbali na visawe vya neno kwa neno ama vya naam ni visawe vya methali.
Mhm.
Sasa hapo hapo tunapozamia swala zima la methali, kuna huu uandishi wa insha ya methali.
Methali, naam. Mm.
Na utapata kwamba insha hii ya methali mojawapo ya insha za uamilifu ambazo kwa namna moja ama nyingine humuhitaji mwanafunzi kuweza kudondoa au kutoa maana ama kisawe cha maana ama kisawe cha methali iliyotumika.
Mhm.
Naam, tukija pale pale vile vile, kabla sijadondosha mifano, utapata kwamba mwanafunzi anaweza kuambiwa kwamba je, ni methali ipi iliyo sawa na methali iliyopigiliwa kijistari au mstari alivyosema mwalimu mwanzoni.
Mhm.
Kwa hivyo hapa vile vile inamhitaji mwanafunzi kuwa makini na kuzamia mzima mzima swala hili ili mwisho wa siku aweze kuwa na angalau kisawe cha methali.
Naam, naam. Mm. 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 Naam.
Naam.
Mfano tu nikianza, kuna methali hii eti kwamba naam, kuna methali eti kuna mfano wangu hapa kwamba kilicho baharini kakingojee pwani, kilicho
Mm. Mhm.
Baharini, pwani.
Baharini, basi kakingojee wapi? Pwani. Ni sawa na hii methali kwamba ukiona vielea basi ujue vimeundwa.
Pwani, naam. Vimeundwa.
Ukiona vielea ujue vimeundwa.
Naam. Vimeundwa. Mhm.
Au ukitaka vile vile maana kwamba ukitaka cha mvunguni sharti ufanye nini?
Ni sharti uiname. Mtakacha.
Naam, mtaka cha mvunguni.
Mtaka cha mvunguni sharti.
Safi. Mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kwa hivyo methali hizi zote ina maana kwamba zinamaanisha kwamba hakuna kitu kinachokuja tu pasipo kufanya nini?
Mm.
Kufanyia bidii. Lazima kuna kule kufanya bidii na kadhalika.
Ama unaweza kusema pia mchumia. La, la, la. Naomba kuondoa hiyo methali.
Naam.
Kidogo haikuwa ina Naam, naam.
Aha. Vile vile kuna methali hii kwamba ngozi ivute ingali mbichi.
Mhm.
Ngozi ivute ingali mbichi.
Ingali mbichi.
Sawa sawia na samaki mkunje.
Ama samaki mkunje angali mbichi.
Naam. Angali mbichi.
Naam.
Au
Mti.
mti ukunje ungali
Mbichi.
Mbichi.
mdogo.
Mm.
Au vile vile unaweza sema kwamba chuma kiwahi kili.
Ama tunasema pia udongo upatilize ulimaji.
Ulimaji ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo utaweza bwana.
Ukikauka basi utaupatiliza, utaukunja. Naam. Ah.
Aha.
Mwalimu Wabwire, pengine katika swala hili nakumbuka wakati mmoja tuliangazia zaidi masuala ya insha na hapa tunaangazia masuala ya usawa, visawe.
Naam. Ya visawe. Sasa hapa
Kwa hivyo kuna swali hapa ambalo mwanafunzi kidogo atatatizika nalo kwamba pengine amepewa insha aanze na ama amepewa insha methali, na yeye katika kuandika insha hiyo aamue kubatilisha ama kubadilisha insha ile, aandike methali nyingine, lakini ni kisawe cha methali ambayo alikuwa amepewa.
Visawe. Mm. Mm.
Atakuwa amekosea?
Sasa hapo hapo nadhani mimi atakuwa analenga mada tu bado, kwa sababu wakati amepewa insha mfano hii kwamba insha yenye mada samaki mkunje angali mbichi.
Mm.
Mbichi hivyo
Mm.
Kwa hivyo sioni kwamba labda akielezea maana ya udongo wahi ulimaji, sidhani kama itatofautiana na maana.
tu, ama batili na akibadilisha tu kwamba abadilishe nzima mzima, kwamba sijui kama atakuwa amekosea, kwa sababu
Sasa hapo sasa yeye atakuwa anatengeneza swali lake, kwa sababu kama naam, nishakuelewa kwa sababu
tunazungumza kuhusu sawe. Naam.
Mwanafunzi kama yule anahitaji
Mfano useme huyu mwanafunzi ndio mwanafunzi wa Bwire huyu. Kwa hiyo akaye kapewa insha. Kwa hiyo mwalimu wa Bwire kapewa insha kwamba andike insha kuhusu samaki mkunje angali mbichi.
Mbichi.
Sema nataka kumwonyesha mwalimu.
Kwa hivyo yeye asibadili tena aseme kwamba
Unajua, si mwalimu, tunazungumza hapa kuhusu kwamba huyu ni mwanafunzi ambaye amefanya utafiti, huyu mwanafunzi ambaye anataka kuthibitisha kwamba yeye ameangazia masuala mengi zaidi. Kwa hivyo mwalimu ajue najua.
Mm. Sasa unajua wewe tayari mwalimu anajua. Sasa ukimwambia ukitaka kumwambia wewe.
Naam.
Unajua, mwalimu anajua, lakini ajue pia mimi najua.
Kwa hiyo
Sasa unajua sasa hiyo hali ya kutaka kujua kwamba mwanafunzi pia anajua, siandike ipasavyo.
aha, kwa hivyo sasa
Sasa yani kujua ndio kukanganya mwalimu.
naam.
Mwalimu wajua huwezi kumshinda mwalimu wako iwapo hujasomea ukawa mwalimu.
Ehe.
Ni kama kwamba kusema kwamba wewe ni mgonjwa lakini unataka kujitibu.
Naam, kwa hivyo labda mwisho tu ni kwamba kuna hii methali kwamba asiye na siri hanong'onezewi neno. Asiye na siri hanong'onezewi neno, sawa sawia na hapana ama hakuna siri ya watu wawili.
Mm.
Yote naam.
Mm.
Hawa ni wakina umbea hawa, leo ukamwambia hili alafu akifika huko kwingine anabadili historia.
Mm.
Ndio hivyo hivyo, ndio ulimwengu siku zote. Kwa hivyo nikizamia mwisho mwisho kuna vile vile visawe vya semi,
Kwa hivyo
Mhm.
visawe vya semi.
Mhm.
Mfano kaa tayari. Kukaa tayari ni kukaa ange.
Kaa ange.
naam.
Ehe.
Mhm.
Kujaza pampu.
Ama usema kaa macho.
Naam, kaa macho safi.
Mhm.
Kukaa pampu, asamani kujaza pampu. Kujaza pampu ni kutia chuku.
Kama kuna kisawe ambacho
Ama kutia udamisi. Tusema pia udamisi.
Udamisi ndio hivyo hivyo kweli.
Naam, naam.
kama kuna kitengo cha visawe ambavyo vilikuwa vinatutatiza zaidi ni hapo.
Aha.
Mm.
Naam.
Kama hivyo vilikuwa vinatatiza wanafunzi wengi.
Na kweli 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 kweli.
Manake wanafunzi hapo ndio walikuwa wanataka kubuni.
Mm.
Kubuni, wanataka kubuni kama ni
Nasema
Sasa mwanafunzi atakwambia kukaa karada, kaa chwari,
methali abuni methali yake. Karada. Sasa unaona?
Ati tunasema kula mlungula, eh?
Eh?
Anasema kula hongo, eh?
kaa chwara.
Kula hongo. Na hapo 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 mwalimu, naam naam, rushwa hiyo, kadhongo au kuzunguka mbuyu, rushwa.
Kuzunguka mbuyu sio? Aha. Ah, rushwa,
Wengine wakasema kwamba chai na kadhalika.
Chai baridi, chai.
Aha, naam.
Wewe unasema kitu baridi.
Mwisho kukata kamba.
Naam.
Kukata kamba. Nasema kwamba amekata kamba, kwenda jongomeo.
Kufariki.
Kupiga dunia teke, kutangulia mbele za haki.
Ndio hivyo hivyo kuaga dunia. Kwa hivyo yote ya yote, na yote ya yote ni kwamba mwanafunzi asidhani tu kwamba kuna visawe vya neno kama vile mtu iwe tu adinasi nsi hivyo hivyo afu.
Na mengine kadhalika.
Kwa hivyo ni vizuri wakati anazamia suala hili la visawe aweze kuangazia ama kutalii maeneo haya yote.
Kudadavua, kuzamia.
Kwa hivyo mwalimu Wabwire, kwamba
Naam.
Naam.
katika shule za upili Mwanafunzi atauliza swali ama ataulizwa swali apeane maana nyingine ama atoe kisawe cha methali fulani ama swali hili hutengwa vipi?
Au hata semi fulani, hata semi fulani. Masuala haya hutendeka, naam.
Hasa katika fasihi simulizi ile.
Naam.
Aha.
Mhm.
Ah.
Naam, kwa hivyo tukitambatambaa ni kwamba kuna vitawe, mbali na visawe, vitawe.
Tusonge mbele basi.
Nisema kwamba
Vitawe.
Vitawe, vitawe, naam.
vitawe, umoja ni kitawe kama ni moja. Kwa hivyo ni maneno yenye maana zaidi ya moja ama neno lenye maana zaidi ya moja, kitawe pale.
Mhm.
Kidogo mwalimu, kabla hujaendelea, kuna hawa wenzetu wa jamii ya kwetu huku wanaweza fikiria vitawe ni vile vihapana vile.
Kwa hivyo sasa, naam. Vipana bwana.
Sasa wazingatie, wamakinike.
Vitawe.
Kweli ati tawe. Kwa hivyo vitawe ama
Ah, ah,
Vitawe.
kitawe pale.
eh.
Naam, hili ni neno moja, neno ni moja tu lakini lina maana na maana nyingi. Sasa
Maana
Naam.
hapa hapa kwenye vitawe ndio sasa utapata wanafunzi wengi huwa wanakanganyikiwa sana.
Na visawe kidogo inakanganya.
Maana inakanganya.
Mm,
Lakini kwa maana halisia ya vitawe, sasa hapa ni kwamba mwisho wa siku mwanafunzi aweze kuangazia haswa kwenye ufahamu ama kwenye fahamu.
mm,
Mm.
Mwanafunzi anaweza pewa ufahamu, labda tuseme kuna neno fulani pale panda, mfano limepigiliwa kijistari.
mm.
Alafu mwanafunzi anaulizwa hivi, ni nini maana ya neno panda kama ama jinsi lilivyotumika kwenye ufahamu?
Kama lililotumika. Kwa hivyo asiangazie jinsi anavyojua,
Sasa naam, anavyojua,
Anavyojua. Mhm.
aangazie jinsi ilivyotumika katika kifungu kile basi, kwa sababu ya ule utawe ule.
naam, kifungu kile. Naam.
Naam.
Kwa hivyo nikianza na hapo hapo panda,
Mm.
Mhm.
panda maana ya kwanza ni kwamba ni kutia na kufukia mbegu ardhini, kule kupanda kule.
Mm. Mhm.
Najua saa hizi ni msimu wa kupanda au upanzi pale.
Msimu wa upanzi, naam.
Na vile vile maana nyingine tena, naam, kukwea, naam.
Alafu kuna kukwea, kukwea. Aha.
Kukwea au panda, mwingine akasema kwamba ni manati, eh?
Mhm.
Kama sijakosea.
Manati.
Aha, manati pale.
Manati yale.
Kwa hivyo
Unanikumbusha wimbo wa Mbeleko.
Mhm.
naam, kwa hivyo ieleweke vizuri kwamba wakati mwanafunzi amepewa neno hili haswa kama limetumika kwenye ufahamu, yeye aweze kuangazia ama
Mm.
Kulingana na muktadha wa
kuzamia kulingana na muktadha, aha, au maudhui ya ufahamu
mhm.
Mm.
mzima. Ufahamu?
Mbuzi, mbuzi mwalimu.
Na vile vile mbuzi, unaweza kwamba mbuzi ni mnyama.
Aha.
Ama vile kifaa cha kukunia
Mbuzi kifaa cha kukunia nazi.
Sema mbuzi ni nini?
nazi pale. Naam.
Mm.
Mwalimu ukanikumbusha swala ati mbuzi kapigiliwa mstari neno. Mwalimu anamuuliza mwanafunzi fafanua kulingana na ama, jinsi ambavyo imetumika, na mwanafunzi anasema mbuzi. Mwalimu, kama hujui kwamba wewe ndio mbuzi, tulikuwa tunakuita mbuzi.
Alafu ukiangazia
Haya maneno ya matania bwana. Naam. Vile vile kuna neno jingine hapa, koto.
mm, mm,
Mm.
Koto ni moja wapo ya malipo, sio?
Koto.
mm,
Kwamba ni malipo ya kwanza labda kuingia chuoni, alafu vile vile koto ni tabia hiyo, tabia
Mm.
mbaya ama wengine wanasema kwamba si tabia hasi pale. Alafu vile vile ni kazi ya kulazimishwa, koto.
Naam.
mm. Aya, mwalimu chura, angalia chura mnyama yule anayefanya kazi nzuri, topasi wa kusafisha vile vyumba maalum.
Naam. Topasi yule, mfanya kazi ya kuosha au kusafisha vyoo pale. Naam. Naam, kuna neno jingine hapa, mlango.
Naam.
Mlango.
Mlango, maana ya kwanza neno mlango ni ukoo na saba,
Mm.
Mhm.
Na saba ile.
ama jamaa pale.
Mm.
Kwa hivyo vile vile kuna sehemu ya kuingia kwenye nyumba pale.
Naam.
Mlango. Mhm.
Mlango ule kweli.
Mm. Mhm.
Alafu mwisho labda ni vua. Vua ni hali ya kutoa nguo kutoka mwilini au kutoa samaki kutoka majini. Naam.
Mm.
Kwa hivyo labda mwalimu, kama una neno jingine la
Mwalimu.
Kuna kufua
kuongezea pale. Naam, kuna fua.
kicheko cha kijana
Naam, fua ni sawa.
Ah, ni sawa tu lakini
Fua, maana fua ni
kuosha, naam.
ehe,
kuosha nguo na vile vile ni hali ya kuunda
Aha. Kuna kufua chuma ile, chuma ile.
kufua chuma.
Naam.
Ajua nimecheka kwa sababu swala hilo utatiza.
unda au vifaa vya nyumbani pale, mara vifaa vya nyumba.
Hasa kabisa utapata baadhi fua vua vua fua vua.
Sasa hapo hapo nadhani ndio sehemu inayofuata, fua na vua sasa.
Mm.
Mimi nataka kufua nguo, nataka kuvua nguo.
Sasa hapo hapo.
Mm. Navua nifue, lakini huwezi kusema nafua nivue.
Sasa hapo hapo hao wameniwahi mtazamaji, kwa sababu kitengo kinachofuata ni vitate
Ehe. Naam, naam.
Naam.
Vitate.
au vitatamshi. Wengine wanasema kwamba vitatamshi pale au vitatamatamshi,
Mm. Mm. Yani ni vitata matamshi, naam.
Mhm.
kwamba ni maneno yanayo
Tatanisha.
tatiza au tatanisha kimatamshi.
Mm.
Naam.
Maneno vurugu, maneno
Maneno
Vurugu.
tafran.
Sasa hapa hapa utawakuta ndugu zetu sasa, wenyewe wanajijua tu kwamba badala ya kusema fua, sasa yeye anamaanisha nini?
Mm. Mm. Mm.
Vua.
vua.
Kwake vua ni fua, ile hali fua vile vile ni Lakini wakati anadondosha maana kidogo yanakinzana kinzana.
Ati punda inakuwa bunda.
Bunda hapo hapo.
Bunda la noti. Ati anasema kwamba ati aliuza bunda akapata punda la noti.
Eh? Ehe. Na ndio maana utapata hata sisi utapata mara nyingi watahini wanakuwa makini sana.
No.
Mfano utaona swala la kwanza linaulizwa hivi, mtoto ali kihasho nguo kisha aka Unapata pale. Kwa hivyo mwanzo mtoto labda alizivua
Vua ndiposa
Vua nguo
kisha
akafua.
akazifua nguo.
akazifua na baadaye akazianika.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo unapata wenzetu atakwambia mtoto alifua akavua akaanika.
Kwa hivyo Hapo hapo tena kuna neno jingine faa. Faa.
Navaa.
Va.
Kufaa ni kitu kinachostahili. Kitu kinachostahili ama kitu kinachopaswa. Mfano, mnafaa muende hekaluni siku ya Jumapili. Unafaa. Kisha unavaa. Kuvaa nadhani ni kuweka nguo mwilini pale sasa.
Mwalimu,
Naam.
naamini kwamba hapo ndipo tunacheza mchezo wa vitanzandimi katika
Naam,
No.
lugha ya Kiswahili.
vitanzandimi kweli.
Naam. Aha.
Kwa hivyo tukifunga kazi kuna shindano na vile vile
Naam.
Sindano. Ati nilienda wakanidunga shindano.
sindano.
Shindano
Shindano. Kwa hivyo ibainike na kueleweka vizuri kwamba sindano kifaa kinachotumika na labda kuchomea watu au sasa kuna aina nyingi tu ya sindano pale.
ni sindano. Naam.
Ati ya kwamba shirika la reli la Rwanda linashirikiana na shirika la reli la Sierra Leone.
Sasa
Sawa.
Alafu wengine
tunaona hapo hapo.
Hapo tuko sawa.
wana
Nakumbuka mwalimu wetu mmoja kutoka katika sehemu za kina Wabwire kwa sababu mada yako ni ipi? Lakini
Na mwisho mtazamaji, kuna pinga na piga na vile vile pika. Kuna haya maneno, pinga ni kutokubaliana na kitu fulani ama jambo, kukinza hiyo.
pinga. Kinzana, kinzana.
Naam.
Kukinza, naam.
Piga, piga kugonga au kuchapa kitu au mtu. Kisha kuna kupika. Kule kupika, yani kutokana na
Maamkuli, maandalizi,
Wakati ambapo
maamkuli au mapishi pale.
maandazi, maamkuli, naam.
Naam.
Mwalimu, naona kidogo muda wetu haupo, manake tuna dakika 2 kutamatisha. Pengine la kwako la kutamatisha mwalimu, manake tayari mwelekezi ashaangazia angazia kule nje dalili kwamba muda wetu umeshatamatika, wenzetu vile vile wako tayari kuweza kuingia kuendeleza kipindi cha pili, awamu ya pili.
Labda naam. Kweli. Naam, sasa hapa kwa manufaa ama kufaidisha tu au kuwafaa wanafunzi ni kwamba waweze kuzamia na kutofautisha kati ya kisawe, kitawe na kitate. Naam, na vile vile jambo jingine tu ni kwamba tuweze kutumia visawe hivi, haswa visawe, tuweze kuvitumia kwenye maandishi yetu ya insha au mitungo. Alafu mwisho vitawe mwanafunzi aweze kuangazia vizuri, na endapo basi ataulizwa swali lolote kuhusu au kwenye ufahamu, awe na ufaafu wa kuweza kudadavua alivyosema mwalimu Wabwire. Naam.
Mwalimu Wabwire, upande wako kumalizia.
Kabisa, kama ada, kama siku, kama saa. Kifalsafa siku zote tunarejelea bwana. Tunasema kwamba wakati nilipokuwa mchanga katika yale makuzi pale nyumbani, mama alipokuwa anatukuza alikuwa anatuambia kwamba usile kitoweo zaidi ya sima. Kwa kuwa alijua kwamba kitoweo kikiisha sima itabaki.
Aha. Naam.
Lakini siku zote alituambia kula sima nyingi lakini tumia kitoweo kidogo. Katika maisha ya kawaida tunaambiwa kwamba tutumie rasilimali chache tulizonazo vizuri ili zitufae. Tafakarini.
Naam, mtazamaji, siku zote kabla ya kulikunja jamvi letu, ndio siku zote visanga vya mwalimu Wabwire huyu. Kwa hivyo kwangu mimi nakuacha tu na msemo kwamba utingo hamuogopi abiria ila mzigo. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Naam.
Naam. Saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki. Naitwa Palinyang Billy Gabriel, mwenzangu Dalmus Sakali atakuwa anaingia.
Kabla hujafunga kazi mwalimu, acha kuchachawiza kidogo. Kuna mwalimu ananiambia, mwalimu, tafadhali na kuomba unipe salamu zangu. Nikupe salamu zake eti.
Mwalimu nani huyo?
Huyu ni mwalimu Ernest Masinda kutoka Webuye.
Namwambia mwalimu Ernest wakati mwingine salamu za bure kidogo hazifai. Hata hivyo asante sana, asante sana mwalimu, na sie tuombe kuondoka.
Uko na mtupa ulambwe.
Kwa hivyo kwako mwelekezi wetu Hiran Mugaisi.